Riches, flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.
Hey.
Tips are rolling.
What?
Tips are rolling.
Oh, I've heard you. I thought you said tits are rolling.
Tits.
Godwin.
Yeah, tits.
Ni hii nini mpya hata tujaombea studio mpya hata tujaombea mshaanza kuchafua na tits hapa na nini.
Yeah. Ladies and gents,
Hello, hello, guys.
episode number?
93 I think.
C4.
See 94?
93.
I think we did 93 last week.
Hapana, ni 92 ndo tulipost. Oh yeah, I think so.
We are back again with Sandwich Podcast.
Okay, sijui.
How have you guys been?
Eka mic.
My name is Samin. We unajua sasa shida hii studio, guys.
The
Umeanza kucomplain hata tujakaa 2 minutes.
Tumekuja studio mpya sasa wameniweka hapa inabidi nikae sijui aje ndio nikuwe karibu na mic. Ah, correct.
Nimekuambia weke mic tu karibu.
Sasa inabidi lakini oh, acha kwanza nimalize introduction before to get comfortable.
Yeah.
Welcome to another episode of the Sandwich Podcast, episode number 93, 94.
Hatujui ni gani.
Ni 93 nimeconfirm.
Hatujui ni gani. Yeah, 93.
93.
You're with me, P.
Oh, the bad boy Owen.
Joan Melly.
Black Diamond, Black D. Kwanza hii new studio nataka kuitafuta jina ingine mpya for the nini.
For fuck's sake.
Haisikiki, umezima hapo. Nataka kutafuta jina ingine mpya ya hii studio.
Nilikuwa na bu. Oh.
Guys.
Bu tena sasa.
Oh.
Oh.
Tulikuwa tuna bu jina ya Cube, sorry.
Okay.
Hiyo jina ya Kibz tumekata.
So, yeah, Nyamicha, sema sasa mambo yako.
Yeah.
Hii studio mpya ni kali. Sijui kama mnaona hapa tuko na couch. Mimi na Kibz tume manscape.
One spread.
Man spread.
Hapa at least naweza jipanua.
Sasa tunakaa hivi vile tunadai.
Hapa at least studio na bila kushika.
Sasa hapa ni ukishakaa hivi, it's just upuzi inatoka hivi, kipande inatoka.
Kwanza hii couch iko comfortable hii.
Hii studio mpya hapa tunataka kuongea takataka.
Mina Owen mmetu set up.
Owen ame get comfortable.
Mmetu set up bana.
Ata open up aseme masiri hafai kusema.
Hata ni sit up ndio nisijiseti. Nisijiseti.
Did you guys see the video of this guy? He was talking about how it was they were on a podcast. That's actually where so
Yeah, Kevin Hart.
Oh, nilicheck.
Yeah, that he said, yeah.
someone was saying you get comfortable and open up. Umse alikuwa anasema vile him and his wife, they go to like places where people are naked and they get to have sex with them if they want to.
Sasa nude party yani.
So, yeah, nude party, something. That's so much fun.
Oh jeez.
Sounds like fun.
Oh.
Asi oji really like hiyo yani wase
What? Yeah.
Hizo nude beaches.
wanapiga tu sherehe wakiwa uchi. As in mko sasa lakini party iko kwa nyumba.
So watu wana hey, nita feel pressure kutembea kan nimembao saa zote, man.
Maze, by the way hapo bro, naweza mbao hadi hati yangu nikae na vile kae nakimbia.
So unaweza imagine sasa mnatembea hivyo ndeze, kila mzee amevaa, alafu boys anapita na kukuza na mdako, hey, hey.
Unachukua zile pills liwa mtu la kilonzo.
Half the bash unashtuka shtuka. Bro, unisaidie shot.
Zi pata kushtuka ni ukienjoy.
Pause.
So sawa.
Acha niwashow mazee, mkiniona nimekaa hivi, unaona ile Uhuru akiwa maji anze kushikashika mic.
Kwanza hii episode ikidrop itakuwa his last day go in office.
Kwanza in the last episode tunafanya under that regime.
Ama ni last day yake in office ni when?
Ni leo. Mi nimesema.
No.
Ukivotia candidate fulani,
Oh.
It's Monday.
Namfukuza ende home.
Monday is his last day in office.
ukivotia candidate fulani, Uhuru hakuna mahali anaenda.
Guys, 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 propaganda, propaganda, propaganda.
Hakuna.
Kupanda. But anyway, barabara imeshaanza kutengenezwa Bondo, limousine inaenda huko tu, bendera ikifanya fanya hivi kuchukua
Kwani mzee anarudi home?
Sasa home.
Kwani mzee anarudi home?
limousine na bendera ya Kenya ikiendea tu president elect. Hapa tu,
Hakuna, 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 hakuna,
Mzee wa
hapa tu, hapa
hakuna.
kitendawili haezi.
tu, hapa tu.
Aya aya.
Kwanza kuna jamaa tumeona ana campaign juu ya camel bro.
But yeah.
Man, uko mtaani.
Sijui kama nimewaonyesha huko mtaani home.
Oh, nani yo?
Nili hao independent candidates wako na mambo mob.
Ele iko na waseka 30 wana run MCA, bro.
Hawana do ya kutafuta
Yetu itakuwa ka
Hakuna pesa.
gari.
booklet ya exam.
Kuna pesa maze. Mi ninge hire horse. Horse inakwanga how much power?
Ai.
Sasa sikia, nani Joan, wewe pia.
Sijui hata
Nani hata kuna biashara ya kuharisha mahosi?
Yo
I should start that business though.
Karen kuna Karen.
Karen ziko.
Unless wanaziweka ka pets.
Yeah.
Tembea Kenya.
Waziweka, oh, wanaziweka pia kwenda kubet nazo,
Hashtag tembea Kenya.
Huko na dem Twitter alikuwa
kures.
Polo and whatnot.
anazua ati Kenya, ati Nairobi vitu za kufanya pekee ni kulewa, sherehe na kulana.
Kukulana.
Akaambia wewe bwana, expand horizon zako.
Watu wa relationships wako na tabia mbaya huku nje mna, lakini nilisikia wakisema it's not cheating, it's networking. Watu wana network sexually.
Sasa
It could never be me.
okay.
Mnajua mimi tangu nikuwe wapi? Guys, I want to say it categorically, state to this podcast right here today, episode number 93, that I'm no longer one of these guys.
You finally found love. Who?
I'm built different. We
Who? Kibz is the only single one here.
Unaweza niekelea hapo kwa
Mbona mnasema business yangu out there? Mimi nimetulia, mimi hata siongei sana.
might bleed the same, but I'm cut different. You know what I'm talking about?
Okay, sawa. Word, word, word.
Let me tell you, this
Usijifinyie hapo.
Yeah, you nafaa nipige hii.
Oh.
guy does not even talk to me anymore. Hata Basha niambiangi twende out. Like,
Beshte yako akipatanga demu au unaona vile anaanza kumove different. Hivi unasema huu ni nani?
And I move different. But you know, I respect it.
Naisha naisha.
I respect it. At least he's no longer in the streets. I'm so happy for you.
Yeah, saizi hata ooh, you guys have no idea. Hii shit ni happy. Sijui mbona mjai niambia hii kitu ni tamu hivi.
Tumekuwa tukiimba.
Ni tamu, ni tamu. Ni tamu.
Sasa ni bro.
Hata mimi msinione hivi, ni vile tu siongei sana mimi. Siongei sana.
Ah, we.
Nitawashtua. Unajua hapana, boma iko poa.
Kwani boma imesambaratika? Boma iko
Mtaona, mtaona, mtaona.
Ngoma gani though?
Si mambo na boma gani.
Yeah, by the way,
Nakuja
Ooh, sorry, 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 sorry. Anyway, how are you guys?
wacha niseme tu.
How's your week? How was your week?
my week has been good actually, apart from being broke. Pay creatives KE.
No, honestly.
Pay content creators.
Kuna watu pale ya center. Tutaingia huko.
Tutaingia huko na maboko watu watapenda. Haya, chezeni tu.
Anyway, ni sawa tu, ni sawa tu.
Tutawaambia hiyo kwanza itakuwa content ya YouTube channel.
Patreon. Sandwich Podcast beats up.
Patreon, donate kitu kipiga watu. Ni watu ni wajinga. Anyway, tell me, how's your week?
So yeah, my week was chilling. At least this week I attended all my classes.
At least.
I got to sasa nini? Tunaanza research project now since in my final year. Nasikia kuchizi. Also, kama unafanyanga watu project, DM me with your rate card. Say nataka if you're a Strathmore admin listening to this, no, I'm not
No, for real.
Just mind your business.
planning. I just need to have some consultancy with a few guys who are experts in
Yeah, ni tutoring.
Tutoring.
the area. So if you do research projects for people, please DM me.
Otwan.
Supporting small businesses.
So, buy Kenya.
Yeah.
Buy Kenya, uplift Kenya.
Hey, iko kazi KE.
Bas. So yeah, DM me with your prices and then I will see. I'll go to the lowest bidder. But yeah, that's been my week. So sijakuwa na anything interesting.
At least hujalewa this whole week.
Guys, acheni niwaambie mbona niko finished. So me and my boo,
Hey, uh-huh.
Hey.
Uh-huh.
I think I've said on this podcast before about how I don't like seafood at all.
Yeah.
I ate sushi yesterday, guys.
Ilikuwaje? Ilikuwa your first time, yeah?
I ate sushi for the first time in my life, and I'm not happy. Sasa, honestly, it was not as bad as I expected, but people who eat raw food, I want better for you. You guys need to.
You sound your taste buds need to improve, okay?
So, hapana, hizo vitu mtakataka.
Hapana, your taste buds need to improve.
Tulifika huko kwanza kwa restaurant nikaanza ama mimi naweza order chicken curry, nikaambiwa wewe. Lazima kuja hapa lazima ukule sushi.
Unaenda Chinese restaurant kutafuta tu bado kwenda kukula huko fish.
What did you have? What did you have the sushi from?
Furusato.
I've not been there.
Yeah.
Where is it?
Just huko side za Sarit. Nice place, by the way. Very nice place.
It's really good, yeah.
So
West ndo kila mtu akienda kudishi mnaendanga tu West. Jaribu kuenda.
nice place. But huko ndo.
Wapi kwingine? I think Talisman has really good sushi.
Kuna hidden gems.
If you want to try it again, do that.
No. I'm not trying to.
I'm just saying.
No. Yeah, that was it. That was it. That was it. I'm not having it again.
You sound like a hater.
Au kuli tena.
Kuli tena.
Sikuli hiyo kitu tena.
Mchele na samaki mbichi.
Unless wananiambia samaki yangu watai pan fry hiyo salmon. Because I can't have even any other fish. Hiyo salmon tu ndo tamu. But did you guys know the price of salmon?
Yeah, it's quite expensive.
Mi sijui.
Salmon. Salmon ama salmon.
Salmon, bana, we are from the lakeside. Si ndo tunazichukua. Salmon.
Si nyinyi.
Ni sisi.
Si nyinyi.
Hiyo si yenyu, hiyo inakuja ikiwa kwa ice kutoka
Si nyinyi.
We, hiyo ni
Si mnatuachia tu sumo.
yenyu, hiyo sumo peke fresh tilapia peke ndo mnaweza the best.
So yeah, what was I saying? Oh yeah, salmon. I think it's about almost 5,000 a kg. 4,000 bob or something. 3, 4.
Yeah.
I'm not sure.
I think first time
But ni expensive.
hapo ndani ya Blackstone.
nakwanga around 3K before. Alafu, yeah, so right now imepanda. I think should be like heading to 4,000.
Imagine. Na nyama ya kawaida ni 500 bob a kg.
Sorry.
Fourth floor.
Crazy,
I can't believe it. But
Economy
crazy, crazy, crazy,
anyway, week
ni mbaya,
crazy, crazy.
zenu zimekuaje?
tutoe hao watu jinga.
Poleni man, unajua ni birthday ya msupa wangu, so niko na vitu mob na buy online.
Hey.
Hey, family man.
Washakujua family boy.
Family man, family man.
Kweli, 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 kweli. Big shout out to you, man.
Yeah. Oh.
Yeah, so
Wiki yako imekuaje?
so dramatic. How's your week, Owen?
Ukipangia hii kitu, ukipangia birthday ya manzi yako.
Nini?
Wiki yako.
How's your week?
Mi hiyo swali sitaijibu. Siambi watu wiki yangu anymore. Niko.
Uko
Uko on.
Niulize weekend.
Na wewe John?
My week was chill. I'm still suffering with my sleeping pattern, but yeah, guys,
Otwan.
Yes, no rest for the wicked.
anyway.
Trainer time.
Alhamdulillah.
Mi kuna time pia sikuwa naweza lala.
Alhamdulillah. Let the evil stay awake.
Nalala sana. Shida ni nalala sana.
Oh.
Oh.
You sound like a hater.
Hey.
Oh my God.
Yeah, rest is for the wicked.
Yeah, alafu na for real.
Wewe unapenda usingizi.
For real I do. I've just been sleeping, sleeping.
Kwani uteseki, una mashida?
As in.
Una demons?
Yeah, no, never.
Demons zinafaa kuwa zikikuamsha 5, uonangi si wote tuko macho tuna tweet.
Yeah.
Alafu saa ile
Nyinyi mteseke peke yenu.
Ikifika 9 unatoka saa timeline.
ikifika hapo jua ikianza kuchomoka hivi tuna delete pia. Tuna delete.
Zote.
Hiyo ilikuwa ya giza.
I'm a changed person. I'm a changed person.
I'm not that person.
But no.
Yeah.
My week has just been chill, honestly. I bagged a really good deal, guys.
Big shout out to you, big shout out to you, big shout out.
Yeah. So we just wait for next week.
Ah, congrats, congrats. Acha nikuklapia.
I think we have. Thank you, thank you. I think by next week, that's when things after elections, that's when things should be wrapping up. But yeah, after
Hiyo ndio imekuwa phrase mpya kila kitu.
Yeah, kila mtu.
Acha tuone after election.
elections, maze.
Acha hiyo ndio itakuwa title ya episode.
Yeah, actually, I bagged
Na hapo kwa
After election.
two deals.
si hapo.
After elections.
After election, after election. Have you guys seen Uhuru's retirement package?
Kila kitu. I feel like
Hebu let me just pull.
Wa nimeicheki. Gosh.
Lazima to discuss your shit.
Wa.
Acha kwanza nifungue kilio kitu.
Malimo sijui pesa ngapi.
Inacharge.
Brother,
Mbona?
Like ati nisi ameretire ametoka yeah.
it's a gazetted thing for like presidents when you retire.
When you retire.
So yes, he did.
Did Kibaki get that? Wait. Oh, okay.
But I think it was lower then.
Kwani wanaogopa prezo anaweza toka office alafu wakuweka wasanii vile.
So,
Bro, what the fuck? Mama Ngina bado ana get pension. Really? Out of everyone in Kenya, yana need more money.
kwani copy nini?
Honestly,
Yenyewe kitu asemanga the rich
Copy your picture.
like, choose me, pick me,
get richer.
Bro.
or I should get married to someone in politics, yeah?
We achana generally. He has a wife.
Kwanza tulikuonyesha, uliona picha ya mtu wetu wa Lang'ata?
No. Oh, okay.
We, Nyamita,
I saw that.
Yeah?
I take back my words, what I said last week.
itabidi tuende, itabidi leo actually tunaweza fanya hiyo stuff. Tuende competition ya kusema wase like si tunakupatia candidate mwenye like ako na looks, wewe unatupatia wenyu.
I was actually very, very, very impressed na Generali Nixon Korir kwa debate.
Why would we do
Au jamaa alikuwa composed.
Alifunza wase hiyo stuff.
Aliwaambia nyie hamjui.
Bro.
Kuna dem fulani hapo alikuwa anashinda kusema my government, my government.
GMP pay government. But so Uhuru, if he retires, so he's getting a gratuity allocation that is annually 72 million.
Mm-hmm. Why?
Alafu wameandika to increase to 79.2 million. He also gets 332,000 house allowance per month. Umse
Akona nyumba ngapi?
Mpaka hiyo ni mpaka adedi ama hiyo ni mpaka we?
Ndo mnampea house allowance.
mpaka adedi. Ini mpaka adedi.
Imagine.
Nani anaweza mtake out?
Per month akona
Na
Sorry, by mistake.
332. Akona lump sum pension of 34.7 million. Akona fuel allowance ya per month tena.
takunywa wapi?
Wallahi, guy. 216,563 Kenyan
Juu
Per month.
shillings per month.
anaenda wapi? Oh God.
This is because he has to fuel four cars which will be given to him, including 2 limousines, replaceable every 4 years.
Malimo hizo gari ni every 4 years inachukuliwa na leta ingine.
Alafu tuko na debts. Kuna deni.
Now, he still has monthly pension of 1.115 million.
Imagine.
God damn. Kwani salary ya prezo inakuanga ngapi per month?
Ni mita.
Ni 2 point ama ni 1 point?
Ni mita na kitu.
Sana get more pension yake monthly ni more than
Annually, sa monthly ni more. Annually ni 72M.
Then
Yenye ina rise to 79.
he has utilities. Let us do utilities ni nini? Utilities ni ya kazi gani?
hizi mavitu za stima nini.
Kulipia tokens.
Guy.
Sasa wana
Pochi, service fee.
300,000.
Service fee.
Hii ndio ilini hurt.
Mm-hmm.
Akona entertainment allowance ya 216,563 Kenyan shillings.
Huyo na anamaliza, huyo
Per month.
Entertainment ba.
Per month.
anamaliza na siku moja.
Uzuri na hiyo tunajua anatumia.
Huyo anatumia
You're for real.
Yeah. Hiyo nayo hiyo itaisha.
Yeah, for sure.
But mi nikaweza patiwa 26. Bro, unajua I would never work a day in my life with this thing, because still
na entertainment
Mm-hmm.
you bado uko na 2 personal secretary, 4 secretaries, full medical cover, fully furnished offices, 4 drivers and bodyguards and 4 messengers.
allowance tu.
Una work unafanya nini?
It must be nice.
Hiyo kwanza entertainment allowance ikiingia hivi natumia manu 100K.
Mara moja naambia thank
Mwambie
Nakuwa tunaenda hapo
you.
unaenda hapo.
kuredeem na Tankare. Naingia tu bukla kuredeem tu gin, gin, gin.
Toa hiyo kwa balance.
Nikiboeka naamka naenda Costo narudi. Naambia dere, pack it up.
Twende.
Twendeni.
Tuende tucheki Busia wanasema aje leo.
Unaweza imagine umeretire na umepewa hizo vitu zote, utafanya nini? Like the first month, what will you be doing?
And you guys remember, he has acquired so much wealth.
This is, and as it sounds already, is very, very, very rich.
He is thinking rich.
He still has his businesses going on. Me, I'm saying, do you guys think at some point you have enough money?
No.
Well, yeah.
What do you need all this money?
Yeah.
Why would he still work?
No, I'm saying for me, right?
Yeah.
Of course not. For him, yo,
No, I'm saying like at some point, do you think that there's some people in this world who have enough money? Like wanaweza amkanga tu watulie, sijui wanafanya kazi ya kazi gani?
jio pesa inajimultiply.
Like si kuna wase wako yani kuna bro, umeshapata mse ako na financial security ile ya uwezi mweka chini.
Like, he ako set for life.
Umsako set that his grandchildren
Uwezi
The great
are set for life.
kitu
grandchildren are set for life.
Hiyo ni generational. Kuna kitu hata more than generational wealth, bro.
Hii ni too much money.
Kuna ile nika empire.
Like una relax, unatacha kufanya kazi. Mi kwanza wangu kwa budangu ningeambia cheki hii salary najua hiyo hutaitumia.
Nipe.
Waambie tu bank details zangu wakuwa naisunda hapo. Brother, that is too much money. I'm so upset.
Sika story ya mse aliona
It's jealousy. Kwanza, first of all, I'm jealous and then I'm upset.
Same. Niko angry.
Umse need money at all, at all, at all, at all.
Nika kuna mse aliona account ya pero wake akaona ati account balance, ukumbuka hiyo story? Owen akaona account balance ati ni ilikuwa sijui 400 and nini million. Akasema yeye hata ichop, hata enda chuo, yeye anaingia tu biashara sasa.
Na kwa kaa ukiwacha hizo
Alisema yeye adai
Najua mbona naona
movie za
hiyo shit yote.
kama hiyo do, hiyo ni do ni kidogo.
400M
No.
400 mics ni pesa kidogo tu.
kwa Masako solo.
Hiyo ni masako kanayo.
Masako solo, hiyo ni balance ya ujaangalia mzee wako.
Bado hujaangalia budako.
mzee wako ana shit.
Not my dad. What you say fuck him for?
Hey, shout out daddy issues.
What you say fuck him for?
Hii kitu si niliwaambia.
What you say fuck him for?
Shout out daddy issues. But bro,
Oh God. Like it's so insane. But as in, but then you know, for them, these guys have old money and then they're also smart with the money. Like unajua kuna kwanga na watu wako na old money na ni wajinga.
Of course utakuwa smart na pesa kani state capture.
Na unajua but sasa unajua hata usipokuwa na unajua kuna wase wako na assets tu.
Facts.
Like do yako nayo inashindanga imekam.
Assets, yeah.
Inashinda ikigrow.
Hata ikienda down inarudi ina replenish.
Umsako na assets mob sana.
Ni
Imagine mimi
Too much.
assets ni mob.
ningekuwa naamka naenda Diani, ningekuwa na oh, lakini family man. Mimi na my boo tunaamka.
Mnakaa pamoja.
Tunaingia Costo, tunaenda tunakula lunch hapo so na chopa yangu, alafu tunarudi, tunaenda home, tuna relax. Mechi lakini at your age unafikiria, at what age do you think wasee wacha kupiga mechi?
Unaonanga hadi wazee wako 70 bado ana get
Bro.
I know for men
watu
Ina depend na pia mazee.
you can go on and on, but for women I think libido dies at like 50, 50 some,
Si unachapa tu hiyo blue pill.
Walai, so unataka kuniambia kuna any horny 60-year-old
60s, 60s.
Wa mama wako
woman?
I don't know.
si
Kuna wale
I'm saying some.
ndio
There's some.
wachizi wako hadi na OnlyFans.
ai.
Hey, hiyo ulitoa
Hey, ka ule mama
Niliona
wapi hiyo?
mzee.
mwingine Twitter, and then
Hey.
Ule mwenye ako na boyfriend black.
yeah, the ones they even have like a TikTok account.
Yuck.
Pesa
Ah!
Now their
She looks like she's 90.
videos, their tapes are on Twitter.
Bado anaweza feel. Nini?
akisquat inatoka ka
Yo.
Wanatembeza kidu ule ana squat mala.
condensed milk, hiyo milk powder.
Hey.
Man, honestly, we really don't need to see that kind of content.
Labda atoe mala.
Juu ka sahi, ka imagine wewe ni mzee, as in ka sahi tayari ukimwaga vile wasikianga kudoze.
No, that's what I'm shaming you.
Imagine umeze, hiyo unaweza doze hata the whole day.
Mi nilikuwa nauliza swali, ukiturn 70 utakuwa attracted to other 70 year olds ama of course
That's a very good
Mi
utapenda bado
question.
usimaliza hata
For
20 year old.
hiyo swali.
men, I don't think it matters. I've seen very old men who are still horny for young girls.
92 bado na
Yeah, of course. Pia 70 na manzi
Yeah, but for shorties, I don't know.
lete 24 year old huko
Like, I can't even imagine being
aka
Nairobi
70.
70, itakuwa 70 na dem ako 23.
City Town. Leta huko.
Akona do.
Sasa umeretire huko huko Kaptalet.
Niko Kaptalet, nitafutie 24 year old Nairobi huko.
Hey, you guys, I have a guys.
Ule safirisha.
Unapiga import.
It's giving pedo.
Mweke kwa mono line ya asubuhi.
Ah, macho, macho, macho.
It's giving. I have a question, guys.
Yeah.
When do you think you feel like you've attained the most wealth? Like what, when you, like, how will you say, Sawa, I've achieved what I wanted in life? Like when you get.
When I have my home, like fully owned like house, where I mean it's my daily house, what that one that I've bought. Yani ile yenye niko content now, my nice mansion with a bar that has a lot of alcohol, even those that I don't drink, whisky za kina Joan nini.
Yeah, thank you. Thank you for considering me.
Just like a nice, nice house, yeah. Wherever that will be. Hopefully, as we're growing up, see, civilization is even moving to the outskirts of Nairobi.
Yeah.
Yeah.
So utapata hata niko na nyumba huko karibu na Machakos.
Okay, lucky.
Then I have a beach house, and I can afford to wake up and my kids are done with school. Kwanza watoto wangu wakishamaliza shule hapo ndo najua niko fiti. Silipi school fees, alafu uko na ile income yani ya for life, ile uko na maybe una own mavitu nini, zitaleta do with or without your concern.
With the, yeah.
Na relax, naacha ku work too hard. Sasa ninatulia pia unaenjoy pesa. Huwezi work until uko 70 bado uko huko unaamka like I was seeing nani, which is maybe people are different, but someone like
Ndo bado una hustle.
Sorry, guys.
Manu Chandaria, they did a whole like a day in the life. The guy wakes up so early, anaenda kwa ofisi. He's almost an 80-year-old guy. He has so much money. Mi niko na pesa kayo, una relax, unaacha watoto wako hata wana run vitu.
But unajua ukifika hiyo age na hiyo level of success, kitu imepea huyo msee hiyo success ni hiyo drive ya. Unajua wase wa retire at all. Like hadi Warren Buffett bado upiga tu wera.
Like my
Like I think ase thrill
Iko kwa system.
But you know,
yao ni ku make do na ku like ku make
system, yeah.
but also I think like our generation is different because then older guys are very, very hardworking.
moves.
If you look at success stories for the older guys, sidhani sisi ama rather mi sijui watu wenye sisi among our peer group, people who have that drive to actually work like the way our parents or like the older guys did. Ah, so wako na work ethic ingine insane.
Crazy.
Mbaya mbaya. But sini juu the system imewamake hivyo.
Yeah, like my granddad, he only stopped working because his health got bad.
Most of them.
Like otherwise, this nigga was
Even
Grandfather yako?
at 70 something, he was still going to work.
my grandma
No, leave my mom's,
is sick.
Oh.
but my dad's dad. Honestly, this man worked until ile mwili imesema z. He used to work every single day. And there was a time I woke up quite early, I think around 5:30, and this man was up. Ameingia kwa gari anataka kudrive off. Namuuliza unaenda wapi? Ananiambia mwili imezoea, siwezi lala. Just like that. He was just like, I cannot sleep.
My mom's mom alikuwa anaambiwa you can't, like when she was coming from hospital, they're telling her, "Oh, you can't do like heavy heavy works."
Like,
Yeye anataka akae kwa nyumba afagie, sijui afanye nini hizo.
maze.
Aanze
Si unajua madhe wanapenda hivyo. Ushaiona vile hadi mashosh vile wanakuwa wameshughulika. Like anapika sahi na ni kuni, bro.
na grandparents utoa wapi pesa na wananga wera?
Anaamua
Hawako employed, lakini somehow wanakuanga na pesa,
wanakuwa na gaji.
Wako gonna do.
wanakuanga na do. Sasa naweza pigia grandmother yangu na niko stuck nyanya, please nitumie pesa.
Fuck. Do itaka.
Hata ambia mamangu hata na naweza nitumia, na inakuwa siri yetu kabisa.
Si unajua anakutumia lakini huku anawahanda, anaambia, "By the way, sina do."
Honestly. Sina do.
Anaambia parents wangu.
Fuck.
Anaambia, "By the way, mimi sina do na msipotuma leo sijui tadu nini."
Like my dad's mom, honestly, that woman, anytime I go there, I might want to give her money and naambia sitaki pesa yako. Nikitaka kutoka hivi, she's giving me her hand is full of cash. Nashangaa, unataka nifanye nini pesa? Why would I be taking from you?
Kwanza wako na cash, si hata tu tu tu.
Hakuna M-Pesa.
Cash.
Grandmother yangu nishampigia nikamwambia, because I needed some money. Nikasema acha nimpigie nikimsalimia, alafu nikaongeza, alafu unaweza nitumia pesa nitakurudishia kesho. Akaniambia ni sawa tu ndatuma usirudishe. Nikamwambia, ah, huyo kuna story. So I sent it back to her. Alinipigia manzana anaanza kunitetesha na akanirudishia tena pesa, akaniambia usijali.
Yeah, because what's up with you?
Kumbe yako huku mimi nafikiria ni bola sasa, naambia masangu, wewe wapi pesa bana?
Usiwahi jaribu.
Hatuna do.
Bro, huku nyuma anawahanda pressure, ana apply pressure.
Finesse.
Alafu awaambie ananipea.
Vile inafaa though.
Sasa unafaa kutumia mashosh ku
Mashosho wanakuanga so interesting. And you, how would you know you've acquired wealth, like to that extent? Like when you're good.
Mi yangu hata hizo mambo zote tu zote naweza zisema tu in one way. Like mi bora hiyo time ni kwetu niko na base yangu hao wenye niko na like hao na like kila kitu, backyard, front yard, nini, base za kuchill, gazebo. Alafu nikuwe pia na like hao mahao places different, kama like coast ka place sasa baridi, like nadai base different, unajua. Alafu sasa nikuwe tu na assets, nikidoze tu do inaingia tu hadi nasema wa hadi bank wananipigia niambia mtu wangu tumia hata pesa kiasi.
Do inajimultiply.
Naamua na fly wase natafuta 24 year old,
This nigga is gonna be a menace on his
ambia
24-year-old unawambia
own.
24
lamba lamba wrinkles.
na kutumia dege sahii Okay, na joke, joke, comedy style, comedy style.
Panda KQ kesho asubuhi.
Nitakuwa na wife your time, habibti.
Ngoja.
Nitawa introduce to my habibti girlfriend. Nitawa introduce.
The men are a menace.
Umepata hiyo nini?
Nini hiyo?
Umeamua kwenda halal?
Ah, mi naenda sahii lakini vile na move naweza acha, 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 acha.
Men are a menace. For me, honestly,
So yangu ni hiyo tu na assets tu na hizo mahao, magari hizo na assets sasa.
yeah. Assets. Honestly, I think same vibes. But then how I know I'll have achieved exactly what I want in life is when I have a ranch.
Okay.
I want a ranch, and I'm so obsessed with cows for God knows what reason.
I see it. I see it.
I want a lot of cows. Like I keep on telling my mom, I need like 300 cows plus.
Utakuwa na cows zingine zenye pets favorite unakaa nazo kwa nyumba kama dogi una.
Let's not get that. No, I'm going to be selling their meat.
Oh gosh.
But then I also want to have horses where I'll be using them to, like, watch my cows.
Kumove.
And, I just like, that's my dream. If I achieve that, I know I have done everything right.
Hata umenipea idea actually. Juu niliona Kanye pia like hiyo ranch yake, hiyo base yake.
Right? Yeah, in Nini, that place.
Nataka nikuwe na ma quad bike na manini meeting zangu.
That's the level. And there's even a specific place that I've already marked. Like I already know I want my ranch here. I want to move it. And of course, I want to have a house there and also a lot of assets.
Hey, sijawasha.
And also another thing, I want to have my own winery. Like that is also one of the things. Yeah. So yeah, I'm getting there. You know, money, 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 money.
Sawa, inshallah, inshallah, inshallah.
And you, how will you know you've attained some level of wealth
Ah, nyi mtajua.
and you're good?
Hii yako tutajua.
Ah, y'all will know, y'all will know. Hey.
Pablo.
Wewe ni mtu utakuwa Snow White.
Oh God.
The LA Cartel.
Mi personally though, ningetaka, si unajua mi nadai kuwa kwa entertainment industry, ningedai kuwa na shit ka niite nini, sitaki kusema manage, like nadai tu kuweza kumanage wasanii.
Yeah.
Mi na feel naweza craft future za wasee for real, like
I feel like you can be really good at management though.
no wonder natakanga a girls podcast, like a girls podcast ni wa mold.
Wewe natatusi watu.
You guys can be so great, yani.
Mimi nakuelewa.
Unafaa inject toxicity.
Unajua by the anyway, acha nisiwapatie idea.
Mi toxicity nimekubali ni part of brand yangu.
Tawapea idea.
Kila msee ashinda akiniita toxic, so fuck it.
But everyone is toxic. Everyone is toxic.
Zi yangu ni excess.
What's toxic?
Me, I'm not a good person at all. Nakumbuka dem fulani, but hii ni topic pia though. Aya, ukianza kudate dem ama ukimkatia juu alikuwa na specific hairstyle, alafu I change like a week after umeanza kumdate, hiyo si ni kama kucatfish kiplani. Nilikuwa dem fulani nilikuwa namkatia, alikuwanga na dreads, alafu tukaanza nini nini, tukaconfirm, akatoa hizo dreads, bro. Nikarealize, by the shape ya kichwa yake ni a bit weird, so labda nilikuwa mpenda tu juu ya dreads.
Kama matuta. Nakupata.
Nikaanza ku, but hiyo sikuwa na cheat tu, juu mi nilimshow tuko pamoja, but mwili pia.
Date number 2 unafaa kupeleka mtu swimo. Peleka swimo.
You makeup is waterproof.
Ndio uone mambo yote.
Makeup they says is waterproof.
Sema babe.
So how you gonna win?
Bro, but unajua tume have how
Kuna
Wewe ni mjinga.
much sex before date 2?
Alafu
Hata before date 1 tu yenyewe.
Scared.
nenda simu, alafu unacheza game ya kumgwara uso.
Ila kuweka mtu kichwa kwa maji hivi.
Alafu unamfanyia hivi na
Hadi sasa sikia ni kana.
Kwendeni huko.
unamuosha.
Unajua nyi huongea hivi na nyi appreciate watu wako.
Yenye nishaishtuka for real na dem ilikuwa like, "Babe, any those were not your lashes for real."
No, laki
Like, juu ile mnamkamonia hadi, hey, ni nani huyu?
Bro, wacha lashes.
Who is this?
Mimi nilionanga there's this like hair extension they add here at the top of the head.
Eh, kaponite.
Inakaa ponytail ni refu.
Sijui inaitwangwa nini?
Dem anakaa kona mkia ya horse.
Poof ama
Unasema what a beauty.
Men are losers. Oh my God.
Kidogo kidogo wanapitana, anatembea vibaya kwa club, mtu anaigusa. Amerudi amekuwa na afro tena, unashangaa kwani rada.
Wow, yes, mlicheki
Nilijam the first time nilifind out hiyo, nilijam, nilikuwa na what do you mean si nywele yako?
ulikuwa dhani yake hadi ulikuwa na wow, baby, you have great hair. Oh my God, watoto wetu watakuona.
Manze nisha imagine kwanza
Oh.
You guys are losers.
saa ya mechi vile unaweza ishikilia hivi. Alafu unaifanya hivi kama nduthi.
Giddy up, giddy up.
Kama horse.
Ka horse.
Giddy, giddy. Do the gang, do the gang, do the gang, do the gang.
No, dede wako wa dreads. Okay. Vuta hivi ka ile time walitry kung'oa za the shori wa Tusks, Wangari Maathai.
Ah. Shorty for the forest.
Oh shit, mimi nimesema wa Tusks.
Sorry for the forest.
Eh, wewe ni mwingi. Eh, wewe Tusk.
Watask ni mgani?
Hey, brother. Brother, you can't do that.
Watask si unajua ni mgani?
I'm sorry, I'm sorry.
Si unajua ako wapi?
I'm please.
That's you can't speak about it.
Ai, siku imebaki 3. Oh, ni kesho.
Si unajua Watask ni nani?
Kesho freedom is coming.
Na timu ni ile ya jamaa.
Freedom is coming. Ah, oh, shit.
Freedom is coming.
Nilikuwa nasema nini?
Well.
Hey, hii shit ni comfortable as hell. Ah, chana story ya wealth, mimi si.
No, uko sawa.
Hii kiti ni comfortable as hell.
Uko tu sawa.
Acha moja.
Tunaongelea nini?
Ulikuwa unasema hiyo kitu ya kukua catfished by like a hairstyle and what, yeah.
Oh, na hairstyle. Si hiyo kitu ina matter. Mi sioni ka aya, hii iko about to
Hiyo ni hiyo ni manipulation.
Me hatfishing.
sound very iko
Brother, why you now picking up words out of your ass? Man said manipulation. Umekuwa manipulated aje na hairstyle?
How are you being manipulated?
Azizi, cause nimefall for the hadi like umenipea impression different.
Si ndio juu ulifall for hairstyle moja. Mi mbona mi ndio acha nikushow.
Umenipea different impression. Unacheza na feelings zangu.
Hii iko about to sound very misogynistic, but na feel kama
Uh-huh. I'm trying to move this thing because I'm trying to get comfortable. Uh-huh. Mm-hmm. Oh God.
Kosa?
any major hair changes unafaa kunishow in advance.
Yeah, perfect.
Like huwezi nyoa na usiniambie. I'm sorry, I don't care.
Are you paying for them?
Usinyoe, like huwezi kuwa na nywele one day alafu ati unyoe alafu ati babe surprise, ile ngoto ile ama ile bare. Sorry, sorry, we don't condone that here.
Boo.
Boo, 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 boo.
Oh.
Ah, msee.
The Sandwich Podcast does not.
No, me, I think if you're paying for them, yeah, you can.
Oh, yeah.
You have every choice.
Usinyoe, usinyoe, please.
Yeah. If you're paying for them, you can have an opinion on it.
Hizo place zingine nyoa, but usinyoe nywele.
But if you're not, but also no, stop.
Zi. Saizi kwanza
Like opinions on women's hair, stop it.
Ah, zi. Mi napenda baby hair na edges. Madem kipara wako na
bro, niliona TikTok fulani dem akisema akiona
You can have short hair and you can still do it.
Lakini Amber Rose, we, Amber Rose
You can.
Oh, Amber Rose.
na
But si kila mtu ni Amber Rose,
unapiga mechi na planja.
Wakanda forever.
bro.
Eh?
Bro, I was seeing this TikTok, this girl saying how she when she's talking to a man, she'd be like, "What color of nails do you think I should get?" Alafu akimwambia blue, anaenda anaweka za green.
Women are not good people.
Hao wasee ni watu wabaya.
When they dislike you.
Not gonna lie, I've ever done, okay, this is so bad. You know this couch is so comfortable.
Hii couch, nakwambia hii couch.
Hiyo couch.
Hii couch.
Couch.
Kwanza siku ya kwanza tutalewa studio.
I'm about to snitch on myself.
Hey.
Hey, hey, hey.
I can't wait. Anyway, so I was talking to these two niggas, and then I used to ask one what nails to put, and then I asked the other one.
Hey.
So the one who's made me happiest the most that week is probably the one who's gonna take it, or the one who's gonna pay for it.
Ama ukisema blue na red, unaweka blue red blue red.
Ama mkono moja alafu hiyo ndo unaitoanga nje.
I could never. I could never.
Unatembea ukikaa flag ya US.
So I used to do that. Kama umenibo this week, I'm just like, okay, sawa basi, bet. I go ask this nigga, what kind of nails do you think I should do, babe? Alafu aniambie, I go do that other one. Alafu when you come ask me, I'll be like, oh, you annoyed me. So, you know. Yeah. And then
But ulikuwa unapata je hiyo nguvu ya kubalance two relationships juu ukiwa ina committed one
Hata nimejam sana.
get
No, they were
una
off my
talking.
realize
business, bitch.
By the way, Jojo, speaking of, so you are two niggas.
ulikuwa
When was this?
So ulikuwa
You tell us.
In
unawapanga aje?
Tunahitaji hiyo
Unawapanga.
2019.
kitu ya tun, turun, tun, tun.
In 2019, back in
Wewe acha uongo
Tunajua mambo yako.
Eh.
wewe.
Get off my business, guys.
Unaogopa hata COVID.
Thing is,
Dem akicheat mpake vit kwa eyebrows na lashes.
it's okay. We can always draw them back
Bro moja.
Lakini at least eyebrows wanaweza chora.
on.
Mi ndo nati wasi wanazitatu.
Una tatu.
Oh yeah, like microblading.
Na inakaa gwan.
It makes, yeah, it looks really, really good. I actually need to go for that.
Really?
It looks really good.
Na hizi tattoos or lashes?
Ina last how long?
Wache kushinda ukiekanga.
So
Mama Lashes ni the brand.
Ni.
Isn't how many?
una tatu aje?
15.
I don't know. I'm not sure. I think,
Eh, mpaka ushajua hizi vitu.
Sasa like John, sasa like stories za lashes, how do you know your lashes inaenda na wewe poa?
yeah, probably, man, for real.
Alafu pia like unaendanga unachagua haji, like unataka, you know.
Juu si tunaweza vaa ati utoe ujaribu.
I think the best thing to do is just measure them nicely on your eyes, because if you don't, they'll look funny. They'll just look funny. Yeah. So you just measure them and then you cut it if it's too long. Yeah, just like that.
Sasa si unaweza kata vibaya?
No man, I'm aje.
Ujikate zako. Zitamea.
No, like before uweke
Hapana, si mnakata before you put on yourself. So yeah, so you just put.
Oh.
unaipunguza.
Ukipata umekata sana inafika macho nusu.
But then if you do that, you can now do a cut eye. You just put it like halfway, and then there's different ways you can do it. Yeah.
Mbona kuna mse ashai try ku change up game ya lashes, like zikuwe nusu tu, like unaona,
There are some brands who do that. I think Kiss Beauty now, but from the States.
Amekuwa tu hapa katikati. Ama badala ya kuenda juu waweke zenye zinaenda chini.
Hapa kati kama like
Hey, yo buda ukifunga
Guys, why?
jaribu.
macho
Thought process yenu iko aje?
Cheki, takusaidia ufungue mali ya lashes, but lazima
Ama hizo zenye mnaweka ukuwa na ubadala.
I really imagine that's a business I really thought of starting a lash business.
uache tu design moja. You should.
you should.
Juu hata jina yako si ni
Unajua nini? Hizo
Thank you for telling me that.
literally Mama Lashes.
Like, I really, really went through the whole process. I already had vendors to do the supplies and everything. But what I wanted was, I don't want a business that is going to be short term.
Oh.
I want a long lasting business.
Sasa
So for me, that looked too short term in my head.
Oh.
So I was just like,
So ungetaka kufanya more things that other than lashes, like ikuwe
No, thing is
other than lashes, like, I just didn't want to associate, like, I would do it, but on the side.
kitu.
So I invested in a lash business before. So I used to send her money when she's getting more lashes. And then once she gets the profit, she sends me a percentage, or we just keep on plowing in the profit and whatnot. But I didn't want it to have it on my own.
That's nice. You should investing in your friends' businesses.
Yeah, so it was not a smart idea in my head.
Oh, unaanza kuuza nini lini ni invest?
It was not a smart, like it looked so nice the beginning when we started, but then I thought of it as me as a consumer.
Mimi. Cookie.
Like the way I buy lashes, I buy like a set of 5 or 6 and I use them for months. I go up to 6 months with them. So
But see the thing,
Kwani you can reuse lashes?
I always reuse them.
Bro, unajua lashes ni 100 bob.
Oh. What?
Yeah, ukienda huko Dubois.
Walai. Si expe hivyo, si okay.
the boys.
Lashes ni so.
Unajua nini John?
But
Hiyo ni such a unajua nitakupatia, nitakuambia pia off mic kidogo, but ni idea poa juu kuna hiyo exclusivity unaweza fanya.
Yeah. Let me, I really,
Unajua? Na ukuwe na
unajua
I explored.
channel ya YouTube yenye unaonyesha wasee moja
sidhani wewe
I explored.
mbili.
unajua reach yako amongst younger listeners kwanza madem.
Uko na wasee wengi, yeah. So think about, na kwanza hadi unajua nakwambia hivyo juu sister yangu mimi nilimpatia hadi YouTube channel ya kumwambia cheki jifunze, juu alikuwa niambia Tony naonanga nini
Oh.
Oh, ulikuwa unaona haja blend vizuri hadi unamshow we.
nini. Si kuona ananiuliza like inasetiwa amebuy
Oh.
Yeah.
anataka kujua, nikamwambia sasa mimi nitajua aje.
Now you see, the thing is, like right now, as much as people usually say yes, there's always space for more people to come and join and do your thing. Mimi mwenyewe, I was just looking at it from my own perspective. I'm just like, I'm not gonna go follow a new YouTube channel just to learn about lashes where there are people who have been in the game, people like Kina Jackie Aina who have been there for a much longer time, and they're the ones I'm learning for. So what am I doing? There's nothing new I'm going to be creating, like with makeup and whatnot. Like it's already, you already know.
Mi na feel, no, na feel kuna
But unaweza come to ushake up the game. Nika like
Na feel
Yes, but pia
ikikuwa hivyo ni kaa basi hakuna any other businesses
Ama yako uanze unaifanya ndethe.
nili lose.
kuna so much content hapo unaweza onyeshana hadi mistakes zenye like kuna
Mi nitawatch your excess.
There is, but nasa mi niko nasema even with makeup I also grew impatient with it.
literally so much.
Like for my, it's mimi mwenyewe I grew impatient with learning new tricks and whatnot. So these days I usually have a specific look that I go for all the time, and that's what you'll find me with, because nilipata look yangu na that's what I stuck by.
Ulipata look yako.
But if let's say if I was back in 2018, I would have killed it mad, because that's the time I was playing with colors, I was trying to do mad, mad things. So that would have been nice.
Sasa kina Tinashe. Hey.
Yeah, you see all those, they have a passion for it.
Dem alifanya fulani hadi alikuwa na ka avatar.
Yeah, like people have a passion for it. And me, I don't like it like that.
Hata Shiko.
You know, kuna the Moors, greatest Moors in Kenya right now, Kina Stephanie Cherono, Stephanie Nganga, those guys are killing it.
Shiko.
So I'm just like, it's just going to be the same old, same old. And I really don't want to be repetitive and boring.
Na, okay.
So if it's to do something, it's to step out of the norm.
Wewe ungeanzisha biashara ingekuwa gani wewe?
Bro.
Wewe malaya, yeah.
Any maji?
When I start a business.
Oh, I'm so thirsty.
Na usiseme escort service. Huwezi kuwa gigolo ama ni gigolo. That's a male prostitute.
No, actually, what business would I start?
A male escort, sorry.
I would do, I don't know, honestly. Since then, I start like a business for selling products, maybe services.
Service gani?
Sasa service gani? Kitu yote tu like.
Digital marketing too.
Oh.
Digital marketing.
So kitu oh.
And then I can kwani
Yo uko sawa.
Tutafute tu.
tunaambiana dream zetu hapa? Hii si podcast wholesome, acheni ufala.
Tuna bond.
Oh, tumeanza kuwa inspirational.
Hiyo couch na feel
Ni couch.
Hii couch hapa deep,
unafikiri uko sito.
Couch, wewe couch wewe.
eh.
Unafikiri uko sitting room.
Mpaka nafikiria hapa ati sasa tupendani hivyo, hapa tuko hapa kuongea upuzi. Mshaanza hapa karibu niwaambie my dreams and my vitu nimefanya in my life.
Tunapendana. Lazima tu inspire watu.
Acha ni show man.
Lazima tu inspire watu.
Juzi nilikuwa nimeenda kubuy mali place sandwich place fulani. Yani ile unatembea ukishika roho zuri na kuanga very brave. A man only dies once.
Thank you.
Bro, place ni kichochoro fulani. Na nikapata fan wetu hapo moja.
For real.
Dem kwanza, wewe ulikuwa fanya nini hapo?
Nani?
Wewe dem alinigotea hiyo
Sasa imeendea mali.
Oh.
place huko nyuma huko. Hey.
Oh, huko nyuma ile mtaa kwa Panthera.
Lakini the places nimeenda kusecure masandwich. Hey, Nairobi nao ni mob. Hadi Kibera place fulani tuliendaga kubuy mali na shout out to Azi. Na, ni rugby player, sitaki kumchomea tujue team.
Utachujua.
And pelekwa na boys wangu fulani kwa plug mwingine Kibera. Alafu sasa hiyo place like uliko nikaa kwa keja yake. So unajua huko sasa nikaa kuna maesto ndogo imagine. So hapo walikuwa wameshika na keja ka nne wameka gate, sasa ni place yao.
Court. Okay, nakupata.
Sasa hapo katikati ndio ulikuwa na buy mali na mnaweza smoke hapo. Sasa ilikuwa sijui after event gani. Boys wake sana neighbor wake fulani akaingia. Alikuwa tuambia tu msu kwa gangster. So tulia tulia kwanza kidogo. Ukiwa na chain hadi una tuck in. Uongo, uongo. Mimi
Ile
Toa petco.
siwezi tuck in.
toa pet. Toa hiyo petco buda.
Bro, boys akakam hivi akaangusha. 2019 ilikuwa iPhone gani ni ndio mpya imetokea yote.
10.
Bro, msa
Ilikuwa 10.
No,
alikamna ilikuwa 10. Alikamna paper bag ya black imejaa masimu ka 30. Ati wewe unadai simu. Ametoka event bro, amejua sasa unaona hizo ma iPhone 10 ka 17 hadi kwa god damn. Alafu hizo phone mbaya mbaya anazirusha literally.
Unataka simu for real?
Unaona wase wa getting hizo phone. Zinarushwa na zinavunjwa vunjwa hapo tu.
Mazee nikuja kurealize mazee simu ukipoteza sahii unapata. Like kuna beshte yangu Keith alipata simu yake iPhone X after 4 months.
Aya, una get DCI na ikidai kufanya hiyo shit after 4 months.
Alipata wapi?
Ilitrackiwa, like sasa unajua pia iko na hiyo like nini yake, security yake.
Ni
So like ilikuwa inasumbua umse hadi kuwasha and shit. So umse finally akawasha akasema na iko na emergency contact. Akaiwasha akasema fuck, hata hii kitu itamsaidia. So alikuwa akapigia Keith. Sasa hii ni kaa tuna negotiate.
Walai, walidego.
Tuna negotiate nikupee pesa nikurudishie simu yako juu hainisaidii either way, but unataka simu yako. So akamnini, akampigia wakaongea nini. Si akaambia ule mzae. Huyo mzae akachukua mzae akapigia karao moja.
Wakatrack boys.
Ilikuwa karao wawili ama moja. Akamwambia so Keith the middleman. Hapa ni kuna overshare, anasema story
Kuna washe. Tell us.
ya moyo wangu.
Ni couch, ni couch, ni couch.
No, bana
Ni couch.
Haya, John.
watu watuambiangi stories zao, ehe.
Acha niseme John.
Itabidi
Usha commit na kitu. Unaendelea tu.
Ah, hii ni story gani?
hii ni story noma lakini.
This is.
True crime podcast.
So wakaenda, so Keith so ndo anaongea naye. So akamwambia, "Buda, na usimame base fulani." So mse anamwambia specifics juu anajua mse anaweza kuja na karao. So akampea specifics, akamwambia, "Simama hii base kwa hii duka, mi nitatoka hiyo side, kuje tunafanya transaction hapo mbio mbio." So wameenda wamepatana. So Keith akamwambia, "Cheki, we fanya hivi, wacha mi nikuje hapo sijui side gani," like awambie huyu mse yani avuke barabara hii side.
Eh, kwani ilikuwa kama movie for real? Ati
For real.
For real, juu hadi literally base ni kama movie.
literally ni kama hey.
Hawa sasa wamejificha, bro.
Ilikuwa pitao.
Makarao hizo side za sijui Baba Dogo na huko.
Hey.
Like unaweza enda uende hiyo simu umeenda.
I think okay, I'm sorry Keith, kama imepeana information
Uko na ilikuwa
Unaweza enda ukwambia hiyo yenye ulikuwa unatupigia nayo iko wapi?
ba ni dramatization.
Leta pia hiyo.
So like hawa say mwao makara wawili na wao mzae wamejificha, wanawacheki tu, wanawacheki. So like wakaambia Keith, "We simama hapo, mkishamaliza sema uko na M-Pesa, uende kwa M-Pesa, like arudi kwa ile M-Pesa alikuwa amesimama kutoa saa withdraw." So hawa say walikuwa karibu na hiyo M-Pesa juu alimwambia, "Niko na M-Pesa na najua udai jina yangu." So si wamepatana, wanabonga. Akienda ku withdraw, jamaa alikuja ameshikwa, ameinuliwa. Alikuja, wase walitokea wakamshika na nyuma hivi base, wakamuinua, wakamwambia, "Buda, pigo pingu, bro." Kachukulia.
No, ni mbaya, my boy.
Ha.
Huyu mzee yani hadi nikasema, "Fuck, saka ingekuwa mbaya." Kumbe huyu jamaa angekuwa pia na rende yake, waanze hapo kufaya. Unajua kuna many ways hii shit ingeweza enda. Mimi singeenda, ningetuma msee akuweka mimi aende nimlipe, nimwambie, "Si nakulipa, si ukiwa successful si nakulipa do yako, nakulipa deposit kwanza hapo 3000," nakwambia.
Ingeenda, yeah. Una risk mtu mwingine.
Baba dogo kwanza ungebakwa cause unajua ni wale wezi wanakwambia wewe nitakudinya.
Hata I don't even know where Baba Dogo is.
Wewe una pesa, wewe simu yako kaa ni mbaya, kaa uko na kitu kaa sijui ni piko.
Hey. Hey. Acha, lakini Nyamita, I think uta get chance ya kukaa kwa couch. Kukiwa na guest hatuwezi tosha hapo watatu. Ona venye nimejaza hii place bwana. Hey.
Amekuita skinny.
Lakini Nyamita siku hizi bana amekuwa mbigi.
Ni furaha, ni furaha.
Tumetoka from true crime to fat shaming.
No, labda umse siku hizi hadi
Ni furaha.
Real quick.
uko healthy, uko poa.
Inaitwa happy weight. Unajua happy weight inatokanga
Nah.
Najua ya relationship.
Hey, yangu imekata kwenda, that's so happy.
Ha? Ha? Mnajua inatokanga wapi? Ask about me, nigga. Mimi niko happy kama kitu kingine iko.
Acha kesho kwanza nilipikiwa juzi kitu inaitwa deviled eggs.
Nakulishwa sushi.
We yona Owen alikuwa anashtuliwa bwana.
Hiyo ni gani?
Kwa kula kula.
Na pia mkitaka routine, nini, workout routine, kweni tu single. Buda, utakuwa una chase, unaenda club kila usiku, yaani uko on the move always ukiwa single.
Hapana, acha nikwambie, unajua
Bro, uko on the move, ndio maana huwezi nona hata, bro.
na mimi si nilikuwa hivyo.
Food unakula tu ni ya movement na kudance.
Unajua, that's how I used to be, bro. I understand you. When I used, you know, back when I used to go out.
Back in the days when you were single.
Ah, bana, mimi siko hapo.
Back when I used to go out, brother.
Mimi siko hapo. Mimi siko hapo.
Oh, so podcast kila msee ako sema involved ama involved.
Semi, brother, they are full
Nasema sema
Mimi
on up.
juu yenyu.
na Joan ndo tuna
Me,
Ja.
why would you involve me in your shit?
I've watched this movie before.
I wake up in the
I've watched this movie
Let
morning, I look at the
before.
No,
me tell you one thing about me, I replace.
computer, I see.
kila mtu hapa ajideclare.
Aya.
Personally, mimi siko soko.
Aya, so umetoa jam yote.
Jam nimetoa crazy yote, nothing, no line, nothing.
Sahi tuko bypass in the morning.
Take hata msichana niongeleshe. By expressway.
Expressway in the morning.
Nimepotea
I love seeing
Lunchtime, lunchtime.
kwenda sana.
shit like that.
Wewe na yuko soko tunajua.
Makofi, yes.
Mimi niko on the road to marriage na watu hii. Yenye itakuja kwanza.
Okay. Ah, big shout out, man.
Same.
Kwani mmeharakisha aje vitu?
Guys.
Nikaupate jamaa na watch series ya seasons 3 ashafika 50 minutes, ashafika season 2.
Usiku moja.
You guys don't get it.
Auongo.
You guys don't get it.
Hapana wewe Joan ako kama Kenyatta Market. So hajui kama ako kwa side ya salon
Kwa samaki, kwa viatu.
ama ako kwa samaki.
What if we became official, you guys, and I just didn't tell you?
Ah, wewe uongo
Ah, mbona huko
Hapa peleka huko.
wewe. Peleka huko.
Waishia.
What if we, yeah, maybe we just became official like kitambo sana, we just didn't tell you. And you guys
Ah, tungejua.
Mngejua aje?
Tungejua.
If you guys didn't know shit till I had to tell you.
Tungejua.
Aje.
Ah,
Hatukuwa tunataka tu kuuliza.
kukua kwa relationship ni different. Ah, wacha mimi ni declare sahi.
Aje.
Please msi bring up dating versus relationships again.
Ah, wachana hiyo unajua tuelewe.
Not
Wacha tuseme kuna mtu.
Anyway, guys, I'm dating. Yeah, I'm not in a relationship.
oh.
Oh,
First time tumesikia kitu more accurately.
Ngoja. Oh, you're dating but you're not in a relationship.
Shut up.
You just like me, holla at me.
Ah, pia wewe, kumbe hizi vitu zenyu ni fake.
Yeah.
Asijenge relationship.
Sasa mbona unajiita
Mbona basi una
See, but because you're To one person.
Basi siko sokoni.
Yeah. Hatuko konje.
Nyamita hauko committed to one person.
Na akienda date na msee
Na mse
Na
mwingine.
mwingine.
mada.
Hiyo na support, hiyo na support.
Mi niliambiwa
Na mada wote wawili.
Eh?
break skulls. Yeah.
Anaweza
Why?
So unaweza
enda date nyingine yeye.
How?
oh, okay.
How?
Oh.
Oh.
Ati akienda date ni kitu gani?
Ne.
What is a date?
Bro, kwanza
Unajua ukipendaga msee ndo unajuanga umechizi.
You know kitu nani Young Mami alisema?
Mimi ndani ati GK na scream tu bure.
Eh.
Hey. Ukipenda,
The Young Mami
Ungefanya worse.
hey.
Kibz,
alisema, "You're single but we go together."
Didi
Does not apply here.
Kibz uko sokoni?
anaweza sema hivyo.
Wewe uko sokoni?
Does not apply here.
Mimi sahi nime close my gates temporarily. So, yani si ati ulishaona ile duka yenye mnaona hiyo duka iko wazi lakini iko na gate na
Upepo mzito ikikam.
Ni kama supermarket sale karibu kufunga.
imefungwa. Eh, wameweka halfway.
Hiyo kitu iko hapo nusu, so
Hapo chini.
Iko hapo chini. Mi gates ziko temporarily closed.
So unasema mtu mjanja kikama anaweza slide hapo kama movie.
kuna watu umewekea deadline.
Sure.
Hapana, hapana. Kwani unakumbuka Kids Next Door number 5 alikuwa yakanga kofia kwanza, anarusha hiyo kofia yake.
Unajua
Afu anapita chini.
Imagine kids next, eh?
saina nangoja hii dating hii vile mmeita dating iendelee.
Madai maji.
Ah, no, I'm chilling. Iendelee kidogo.
Oh.
No one asked you if you're okay, anyway, but direct
No, I'm chilling, I'm
Chilling, chilling.
translation.
chilling, I'm chilling, I'm chilling.
Ulikuwa na
Are you gonna ask her out?
Let me tell you something. Let me tell you something.
Let me tell you something.
Let me
Yo sitajibu hapa.
Ah, niko happy kuget your joke.
But
Kitambo sikuwa TikTok.
Yay!
big shout out, man.
yay!
Big shout out, Maze.
Nice, nice.
What was I saying? Like now, you know how you wait for the perfect time to show you're crazy.
Yeah.
Sasa sahii unajua bado sija unleash my full madness.
Bado mko happy.
Guys.
Sasa tuko wapi ka shit.
Bado mko happy.
Acha
Sasa na unaona
Eh.
Wow.
vile muuliza kama anaweza na date na mtu mwingine.
Eh.
Na ngoja sasa ifike point naambia, "Share your location with me."
sahi uko wapi?
Sahi.
Uko wapi?
Ah, unajuanga like hiyo sharing ya iPhone yenye unamuona at all times.
Yenye always all time.
Oh yeah, 24/7.
Eh.
Usiku akilala niko hapo naangalia kama amelala. So kama naenda out aache simu home.
Amelala kwao.
Don't give niggas ideas.
Eh.
Don't give them ideas.
Fanya, wacha ni washow.
Don't set me up.
Guys, usionyeshe your crazy side immediately. Nika 6 months. The first time akwambia naenda out na mabeshto yake, kubali hata mdrive, hata mpedo ya Uber kurudi ni nini. Second time akwambia enda girls night pia kubali tu. Yeah. Mara ya nne.
Navaa wig.
Nasema, hey, kila siku lazima uende out. Hey, unajua unamgeuzia. Wewe kwani huwezi kaa kwa nyumba kama we?
You guys are so bad.
Unaambia Joanna kufunze kuweka lashes.
Unajua hata time, of course una
Navaa wig na wajoin.
Yes, buddy.
date dem strong.
Ati I'm going, I'm
Atasema, "Who the fuck are you talking to? I'm going out." Aya, enda club, nakuja hapo na pajamas.
You know, actually, my dream is to be picked up from the club because I'm too drunk.
Naharibu usiku wa club yote. Aya.
Because I really want.
Too drunk kama umeenda out bila ruhusa.
Nataka ile kutolewa kwa club, niambie Joan twende
bro.
Ile uko crazy hadi
home. Yeah,
Ona
umeanza ku
naambiwa Joan twende home, babe home.
girls night na kam.
Girls night nakuja, niko hapo na
Nakuja.
I want to
shades na
Nakuja
experience that
kofia.
na kofia umejivi.
so bad.
Mimi nitakuwa na wig kwa hiyo meza. Ama unajua vile mademu enda kwa choo naambia na you're beautiful. Niko huko kwa choo naambia manzi yangu, "Oh my God, you're so," alafu, "Do you have a boyfriend?"
Uko hapo.
Akisema no.
Eh.
You know what the hell?
Unatoa hiyo wig. What the fuck? I thought you loved me.
Ananiambia anaenda wind down.
Eh.
Lazima niende bro, acha nikwambie. Huko hata uko kwa madem solo.
Wind Down was absolutely beautiful.
Manzi wako akiendaga wind down,
Kwanza picture.
Najua huko mademu wamejaa.
una watch snap zote.
Wow, inakwanga we.
Alafu wapostingi snap sana, inabidi unangoja reel ya Canada.
Hiyo siku ndo post unaangalia kila msee.
Ndio uko hapo una pause.
Eh.
Hadi una vile mcall Canada please.
Una
Namwambia ingie live,
Uliona dem yangu?
Uliona?
manze.
aingie live, ascan hiyo base yote.
Oh, mimi
Aingie live ascan kwanza ujue kako hapo.
next time nikiona wind down na apply kama bouncer. Niko huko security.
Kweli.
Sasa wind down pia bouncer inakuanga madem.
Sharon apata hiyo story. Nitaambia Sharon Z.
Ay, mabonsa na
Bouncer inakuanga
Bro, sasa itabidi
kwanga
madem wind down.
No, I don't. I'm not sure actually. I've not attended one, sadly.
and
I feel like they should have women as the bouncers pia.
are gay boys allowed there? Gay boys uko, si ndio?
labda femboys.
No, actually, no. It's no, completely.
Sasa bro, acha
It's just an
Of
nikwambie,
all women's party.
course.
unajua mimi mbona naogopa hiyo wind down?
Na matease.
Huko I saw this TikTok saying, hey, TikTok jamani.
None.
Hata tease. Hey.
None.
TikTok. There's this guy who was saying ati when you're talking with your girlfriend and then she makes eye contact and smiles with the gay girl, unasikia kuchizi.
Bro.
So bro, au mademu kwa stima.
Na siku
Nakupata
Hey,
hizi
ka juzi.
there's one who came to me in Deja.
bi women wamekuwa wengi.
Oh my God. Her confidence was absolutely amazing. Kidogo ni
Simge kiss.
Bro.
So mna kiss all the time, like mademu ushinda
Au mademu kwa wano, bro, mademu
stop.
wamekiss kiss.
Yo, aya, guys, I have a question for
nao wanajua kukatiana.
But sasa ni juu it's because I'm
you. If your girlfriend kisses another girl, uta consider cheating ama si cheating?
That is extreme levels of cheating.
That is cheating.
Yeah, it is.
Yeah.
It's cheating.
It's just below sucking dick. That is insane.
Another girl.
Yeah, it's cheating. Yeah.
Yes.
Actually, only once. Just sasa, yeah.
Unajua kuna kwanga na cheating levels. So the worst one that anyone could do, like when it's not even sex, it's head. Why did you give him head?
Did you suck his dick? Of course, it's part of sex. I wanna know.
Bro, ndo number one.
Eh, umeelewa TikTok?
Okay, actually, I feel like, yeah, for that's even for me, that's the top.
Then hapo chini sasa kuna like now actual sex.
Like when I do that, I'm actually out.
Yani you sucked his dick and then you still kissed me. Wala inaweza hata kutoa lips zangu. What?
Ukae tu face.
Oh God.
What?
But bro, madem na wabaya.
Face na meno.
Mi tangu ni realize dem anaweza kucheza tu hivyo bila wewe kujua.
Men deserve to suffer. Yay.
Ah, naweza.
Hey, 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 get off my business.
Eh? Ati nini? Ati dem anaweza?
Dem anaweza kucheza tu hivyo yani na ujui.
Eh.
Madem ni watu takataka sana.
Unakumbuka kitu ya crazy side.
Crazy side.
Crazy. Anyway, I think the first time I unleashed my crazy, I was so scared because I was really, really crazy.
Oh.
I didn't panic.
Oh, ukujua uko na capability ya kuact hivyo.
Yo, and let me tell you, that was the first time I actually got out of character because then go like, how the fuck did you make me act this way? I must really like you. Because I went all out to fuck you and your mother and your go to hell as.
Oh. Oh. What she say fuck my mom for?
Hey.
Oh, wow.
Wow.
Okay, I didn't say that, but I
Wow.
Ukiniambia hivyo unajua vile naweza nice.
said fuck you and your whole
Mi nishaambiwa,
Naweza na pull
existence, and
mi
bullshit even times
it was so bad.
hupenda kushoutiwa hivyo.
10.
Ati ni fucking kwa kuja nikudinya hata na
Bro, kuna siku nishaipigiwa like back like last season in 2020 21.
You like so
sorry.
Nilipigiwa, nilishika simu hata kukuwa na hello.
toxic, eh? Yeah.
So mimi nimeshika niko yeah, sema wallahi you're a bitch ass nigga. Fuck you.
Hey.
You fucking think I'm a stupid girl. You
You think I'm dumb? Unajua hata uwesangi hata
all I did was cancel a plan.
Yeah.
kujibu bro. Simu ishakatwa. Unatry kumcall umeblokiwa kila mahali.
Oh, kwanza hiyo ndio inakuanga stunt yangu, mi kublock. Na hata sikupay chance, nimekutusi alafu na kublock.
Na unajua sasa mi wangu hujua mi huchukia kublokiwa.
Alafu I unblock you tomorrow.
So akini blocking hiyo shit ni msee mi feel kana na hey.
No, unajua ukiblock msee hawezi ona message alituma.
Nifanya tu bado pay creatives k hatujakanjwa.
Hiyo ni poa.
Niko doni ila unani block sawa. Niko hapo sai 30 minutes at most. Niko hapo na tunaongea, tuna sort kitu
Mnasolve your
Mko on mbaya.
sahi.
See, come here, girls.
Kwanza siku hizi ya kitu ya
I love that.
Bro, yo
I love it.
kusema hakuna kulala kama mmejamiana, tunamaliza hiyo shit, hakuna mse analala.
kicha
I can is.
hakuna kulala kama mmejamiana. Hey, you na dose.
I mean, do you guys address issues immediately?
Me, I hate confrontation.
Yo try but me and same.
I hate confrontation. Wala heri tunyamaze.
Kwanza niliona ile tweet yako bro kusema unachukia confrontation.
Communication is such a useless concept.
Ah, mi ni mtu wa communication.
Like, let things slide.
No.
Yeah.
Let things nachukia.
Because the first time you let someone slide, they start ice skating. No.
Ah, mi
I know.
Hey, hey.
communication.
Hey, mahatma kweli kweli.
Hiyo na word. Mahatma kweli kweli.
Hey, hey.
Honestly, the first time I ever let shit slide, that nigga went all the way.
Oh, aliona ka opening.
I go to whoop. Woo! He went.
Alipiga, ushaona au ballet dance, ushaona au dancers
Alisema
So let me show you.
wa.
I said, watch this.
let me show my ass.
Yeah, I was like, watch this.
Hey, what's this?
Hey, because he showed me dust. Hey, motherfucker.
Acha ni mi personally na hiyo inambo sana.
Mm-hmm.
Mi wacha shit build up mazi. Especially can't feel nikiaddress. Unajua topics zingine za man kuaddress ni a bit embarrassing. Huko idhani ati a whole on hata listeners watu wangejua some of the arguments mi have hata wangekuwa wananisikiza.
Mm-hmm.
Juu saa zingine una feel hadi embarrassed kubring kitu up.
Mm-hmm.
So mi nachanga tu build up.
Mm-hmm.
Alafu so of late nimekuwa nikikunywa excess
Yeah,
Excess.
man.
sana.
Nimekuwa nikikunywa sana na nikilewa
Bro, kila siku unatuma unakunywa a bottle at let me see how I can finish this bottle.
My love. I my love. By myself.
Brother, what's up?
Do you want to talk?
Si leo.
Okay.
Hiyo couch si comfortable
Wacha niende.
I don't want to build up.
enough leo. Wacha upewe pombe kidogo uanze kusikia una sink huko.
Wacha niendelee kuwa reckless kiasi. Nitasort vitu baadaye.
Mm-hmm. Mm.
No.
So you like letting shit build up? For me.
Sipendi juu stuff ingine ningetaka kuaddress but na feel ni embarrassing. Like kuna maswali ingine nitafeel najishusha nikiuliza ama issues zingine nikiaddress. Wewe unajua, wewe but
Na get completely kitu tunasema.
Ama unaogopa pia anaweza kuambia kitu huko najua hata najua.
Sasa kuna kuuliza, okay, no, now even the thing is
And even that day you what? Fuck, ulikuwa unajua this time.
wacha hivyo ni
Anyway, na joke.
uno
uende kumconfront alafu asnitch vitu hata huko unajua uko hurt even worse.
Reverse uno. Baya.
And then you also don't want to, okay, me I know for me and I think Owen is on the same boat.
I'm so sorry I did this. Mm-hmm.
Nikifeel ni kama manze unanicheza na boys. Sitaki nikuje nikwambie, "Ai, why you hanging out with Kibz too much?" Ita get to your head.
Man, like utakuwa kama
Then sasa utakuwa unaona mimi insecure.
Utampush towards hiyo.
Alafu sasa, alafu kama na gigolingi huko na Kibz, aende ambie Kibz, "You know my boyfriend is worried ati me and you are."
Hey. Hey.
yo statement.
Hapo najua I'm winning.
Bro, mimi dem
Honestly,
Your statement.
akiniambianga hivyo.
I know. That's what I wanted to say.
Si
The
Let's, oh,
unaona
minute you tell a nigga
I mean no,
stuff
that this other nigga is
Z family one.
ka hiyo ndio.
uncomfortable, oh, now that nigga is good. Like, now let's make him more uncomfortable.
Wacha saa uzuri mi huwa watu, so watu hawezi try, but stuff ka hiyo like siwezi feel like ningetaka kusema but siwezi mshow like yo mi sipendi hasa una chill now, singedau chill now.
Because I do that. Mm-hmm.
I'm not that type of nigga.
Sasa anajua Asha anakuona kama insecure. Alafu mimi Bro, sitaki uniangalie uone nikaa niko worried. I'm because
Like I'm still me.
Toxic masculinity ndio hii hapa.
I am fucking George Nyamita. I'm fucking Owen.
hey, wait, wait.
Like, oh, see, no,
Hey,
Hey,
pause, pause, pause.
pause niggas.
brother.
Hey. Kwani studio mpya na
No.
Brother.
nimeona kuna
Hey, yo.
They just came out.
unajua vile mabuilding
See, like ile kitu
Hey.
huku kwanza mabuilding haijamalizwa vizuri huku, so sijui.
see, ile kitu ya kujipea, like ile ya kujigas up, like I'm
But anyway, yeah. Yeah,
Mko na sexual tension between the group.
me, maze, like
umejieka on a pedestal. I don't want you to look at me like anything lesser.
see, like
So of course I'm not gonna confront things.
Okay.
Again, also
hapa na nimeanza kuwa a bit personal.
That's how you get comfortable.
with confrontation, I feel like pia, there's this whole like your tension.
Ni couch. Oh, tunaingia the last.
Sasa ina bring up even fights zingine zenye hata zile ndogo ndogo. At no, you know this is because you're always doing this. Mbona hujaisema hata surely?
Hey bro, kwani tunakuanga na the same? Na feel hadi hey, script ni ile ile.
Ni ile moja.
Hey.
Mi sitaki, sipendi confront, like walai tukae tu iishe alafu tu assume tuko happy.
No, I'm different from you guys.
I'm very sensitive by the way.
Me, if I notice something, immediately na kupull aside na kaambia kuja hapa tuongee. Immediately, I will address it then.
Hey, mi naweza break down.
When ukipata uki walk into a club and you find your boyfriend smiling smiling with another babe, will you go there? Will you go home? Will you talk to him that day?
Joanna nakakwenda home.
Kwanza uone amemshika hivi mabega hivi kwanza.
Hapana,
Hajafanya shit,
Oh.
Oh.
hajafanya shit.
unaenda na what the fuck is this?
What the fuck is this, darling?
What the fuck is going on, baby?
You feel me? All this? I don't know.
Ni chupa itafika before nifike hapo.
A little bit of both. Depends on how much I like you. If I like you, I'll probably come and kiss you in front of that person who's being touchy-touchy.
Hiyo nani noma.
Hey,
And then
Shout out hapo, shout out kwanza. Hiyo nani noma.
shout out hiyo ni gani?
Hey, hiyo kwani Desperado.
I'll fight you later. Because probably it's not you.
Oh, in private, in private.
It's not. I'll fight you in private. Yeah, if I like you. Now, if I really don't care about you like that, you do your thing. But when you see me holding some other nigga uko kando, maintain the same energy.
Wanawake na watu wabaya. Unajua si hatuko built kuhandle hiyo shit.
Hey, mazee,
We're not built to handle that
No, I'm like,
lakini
pain.
you serve me some, you play stupid games, expect stupid results. Because I'm gonna do you twice or
No, no, no,
lakini mi
three times. Me, I'm
no, no, that's not
mashit.
big on revenge.
how it's supposed to be.
Me, I'm big on revenge. Imagine you do for me once.
Mi shit madem wametolerate kutoka kwangu. Like nishaipatwa nikikiss msee mwingine red handed na bado nilidropiwa home. Shout out.
See, don't shout out shit.
Oh,
Bu bu bu.
yani kitambo, yani kitambo.
That's so bad.
Kitambo.
I don't know.
Imagine, yani nakushow ukiwa na confidence ya kufight charges.
Let me snitch on myself. So weekend ingine tu hapo.
Hey, hii kiti hii.
Hey, hii couch yenyewe kweli kweli.
Hey, hey. Hii couch, hey, mwaletee zile za nini?
Also as we funga.
Yeah.
Yeah, weekend ingine tu hapo. I don't want to say which weekend. So I was out with this guy and it's
Yeah.
Vile imeanza
not recent, guys. It's not recent. Anyway.
2012 huko.
Back when I was 13 years old.
Kitambo.
Ilikuwa blankets and wine.
By the way, rudisheni, yani tulimaliza high school ndo wakati wa hizo events surely.
Sepetuka.
Maze, I miss
COVID, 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 COVID.
Oh.
Koroga. I feel like Koroga would have been such a nice plan. Right now that I'm grown and I have money.
Mi nini wine nini Blankets and Wine.
So that one, yeah.
I missed that event.
Anyway, so we were out and this guy and I were okay. We were nothing when we were nothing at that point, like zero. And we were just having a good time. So we in the club, you know, we're dancing, enjoying songs together, and then we shared a moment, like we just kissed, yeah. And then we switched.
Share that moment.
Shared a moment.
Shut moment.
Bi dem ukaenda ukakiss dem alafu anaambia wazee ati alishare tu a moment na wewe ushabeba maboys mazuri.
Ndio hivyo ndio inaitwa. Mazee ude mnamuoa bro.
Ilikuwa tu kiasi tu ni vile maboy uchocha. Anyway.
No, it was not that deep anyway. It was not that deep to me, at least.
Yeah.
Oh my God.
Na mnasema girls night. Naga mambo mingi. Alishare moments huko na anyway.
So anyway, some shorty comes and she wants to like and I persist.
Wind down, wind down.
Like she wants to cling on this nigga and wants to talk to this nigga and all that. And this nigga is uncomfortable and he's really saying it. He's like, please help. So I try help the first time. The baby's not accepting. So mara ya pili niko like, bro, akudai ilibidi nikiss msee ndo mdem aende.
Hakutaki. Oi.
Sawa, only if I nikakiss mtu.
Labda alikuwa ametuma msee huko dem huko best yake akuja ajifanye hapo na nini ndio apate opportunity ya kukukiss. Game plan.
That's loser.
Hiyo ni game plan.
Giving loser, but he's not the kind of loser.
OJ Freddy, we mzee, hii si tidy hai.
He's not a loser like that, so he wouldn't.
Ah, hiyo ni movie. Si unajua mimi ni creative tu, si ni movie tu.
Yeah, so like sometimes I would do things like that. Like even I think I've saved my friends, but I've not kissed them. I've just like, you know, holding them in a way to like chase a girl away, like just saving your friend. Because even my guy friends usually do that for me. So
Mbona mbona sio kisiwa?
Na nani?
Sijai.
Na Joan.
Awafili kama unaweza tumika, afili kama unaweza tumika.
Eh,
Nyinyi before, kwanza
what you say?
Use me.
wewe before mtu akuja kusumbue, utakuwa umempiga kitambo
What you
Wewe hata si approachable.
bana. Oh, Nyamita shani save from a nigga.
What you say fuck me for?
Yes.
I think pia Kibz shani save from a nigga. Wewe tu bado tujapata opportunity.
Ah, mimi siwezi kukaribia nikiwa hapo.
Facts, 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 facts.
Si hatuku. Mi ya personally siku hapo. But anyway, hatuendi huko. Hata sijui mbona nimesema huko.
What you say?
Guys, episode ina wrap up. So mko na oh, songs of the week.
Yeah. Oh my God, Beyonce.
Sijasikiza hiyo album bado na sidhani nitaisikiza.
Chris Brown, Fireboy, Shenseea, Diana. What a track.
Okay, no.
Ati ngoma gani?
Chris Brown and
Aha. Kibz, utanitumia ka last time.
Chris Brown and Fireboy and Shenseea have a new song out.
Oh, ulizieka?
It's called Diana. 10 out of 10. Unajua Chris Brown naye.
Chris Brown, Fireboy. Shenseea. No man, nitaenda kusikia.
Chris Brown amejaribu kutoa mziki mbaya, ameshindwa. Unajua like sahii kuna scientists wana try ku examine your phenomenon.
Ndio ameshindwa.
He has gone to the studios like, "Let me make a bad song." It's not happening. And we are wondering,
Owen yako?
Just bangers.
how is that possible?
Soon you'll understand Jay-Z.
Okay.
Okay.
Eh, pole, unajua mi natry kuongeza diversity. Last week niliweka Frank Ocean na watu wasema ati me love the gays.
Mi na support, mi na support, na support.
Nasikizanga Frank Ocean akisema my boyfriend is pretty like a girl.
Amazing.
You go boy.
My guy pretty like a girl.
Like a girl.
Alafu anasema,
Yes.
I see both sides like Chanel.
"I see both sides like Chanel." Kumbe hiyo ngoma yake ilikuwa ngoma yake ya kucome out na vile ilini carry through heartbreak.
Yeah, bro. Yeah, see
Ama
It's never too late, my brother.
Frank.
mi pia na see both sides like Chanel.
It's never too late. It's never too late.
Aya, kwani pia hiyo kiti.
Mine is
Hizi pia siko na mambo yao ina swing.
Hii kiti ni uncomfortable, nataka niseme anything nitoke.
because need to overshare, guys. You really overshared.
Yako John.
Virgo's Groove by Beyonce.
Oh, okay.
Ati virgins.
Yeah, Jay-Z's roommate.
Virgo,
Oh,
Yeah.
yeah.
Virgo.
Virgo, Virgo, Virgo's, Virgo,
Oh.
Rafiki ya
Me,
Virgo's Groove.
Kelly and Michelle.
I'm still a virgin though.
Same Z's.
Shut up.
Mi si mnajua nina support Kenya KE play KE music KU.
Sabiu.
Sasa
Yes.
Naliona ametokea na album.
ni Sabi huu amedrop leo. Amedrop leo. Mi na support Kilimani Babies wako na muziki pia.
Album inaitwaje to mute?
Baby. Kwanza
Azi.
Sabi has really nice music.
nasikia leo beti yako hiyo location tunaenda.
Okay, yako. 'Cause unajua pia ako kwa hiyo album, by the way.
Eh, nasikia kwa hiyo location tunaishia.
Oh, haina shida. So mi yake inaitwa Holdia. Yeah,
Hold ya Beiti.
Oh, the new album, Bed of Roses?
Holder, yeah, Bed of
Ah, Sabiu.
I need
Beatty, guys.
Roses.
Beatty's a
to go listen.
Si Beiti, inaitwa Holdia.
star.
Acha niwashow episode ya Beiti, mimi na fan girl kaumbwa.
Ni yake peke yake. Bait, bait.
Hey.
Brother, we are not bringing guests until next year.
Aya, so guys, hadi Ruto apishwe.
Bait.
Aya.
Aya, sawa basi. Aya, thank you.
Let's
Doyen.
That's been our time.
kill it.
Behind them private jets, mada mada kumada beat, lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.